Hii ni Mtoro TV.
Kwa hiyo wanafiki na makafiri wanafanana tabia zao. Al-Imam Az-Zamakhshari rahimahullah anasema almunafiquna kalkuffar, wanafiki ni kama makafiri tu. Wanavyotaka kuishi makafiri, kuishi vizuri, yani hapa duniani pawe kama peponi yao, peponi kwao. Makafiri wanaona hapa duniani kama peponi kwao, na wanafiki wanataka waishi hivyo hivyo. Ndo Sayyidina Muhammad, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilalia mkeka wa mitende ukamweka alama mgongoni. Bwana Abdullah bin Mas'ud akamuuliza, ya Rasulullah, kwa nini unataabika? Si ungesema nikakuletea mimi godoro, godoro la sufi, ukalalia. Unalalia mkeka wa mitende mpaka unakuweka alama ya Rasulullah. Akahuzunika Abdullah bin Mas'ud. Sikiliza Mtume alimjibu nini? Mali walidunya illa karakibin istadhalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha. Na nini mi Muhammad na hii dunia? Ni sawa sawa na mtu kapanda farasi wake wakati wa mchana, saa 7 mchana au saa 8, anakwenda sehemu, jua limekuwa kali mno, akaamua kupumzika chini ya kivuli cha mti. Baada ya jua kupungua ukali wake, akamfungua farasi wake, akamrukia, akapanda, akenda zake, akauacha ule mti na kivuli chake. Ndo sawa sawa na sisi na dunia. Sio mtume tu peke yake, sisi sote na hii dunia ni mahali pa kupita. Yaani tunapumzika kidogo tu, muda ukifika unaondoka wewe, unaiacha dunia na ulivyovikusanya. Dunia ni sawa sawa na kile kivuli cha mti, unaiacha dunia na vilivyomo ndani yake na vile ulivyovikusanya kwa halali, kwa haramu, vyote unaviacha, unaondoka wewe tu. Alafu ukifika huko sasa maswali sijui utajibu nini. Maana ukuletwa hapa kwa ajili ya kuja kufanya kuja kufakharishana, kuja kujifakharisha wewe na wenzio kwa wingi wa mali na watoto. Watu wanashindana hapa kwa mali na watoto. Allahu Akbar. Basi yule mwanangu wa tano, yule Masudi, yuko Washington DC. Na yule Abedi yuko London. Anataja watoto wake wako nchi kubwa kubwa, Washington DC, Amerika huko, na mwingine yuko London, Uingereza huko. Au anaweza kusema tu United States of America, USA au UK, United Kingdom, Uingereza. Watu wengine ukiwatajia Uingereza na Marekani wanaona kama vile unataja mbingu ya sita kwa Nabii Musa na mbingu ya saba kwa Nabii Ibrahim. Yaani wanaona ajabu, wanaona si wanasema hawa vijana wetu wanaobuya unga wanasema kabisa afadhali kuzaliwa paka Ulaya kuliko binadamu wa Bongo. Tizama, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu, walaqad karramna bani Adam. Allah anasema tumewatukuza wanadamu. Wewe unasema afadhali kuzaliwa paka Ulaya? Wewe uko timamu kweli? Balaa kubwa. Wewe mwanao au ndugu yako akiwa anatumia vitu vile, muombe sana Mungu, hata kwa kuswali rakaa mbili usiku, kumwomba Mwenyezi Mungu amnusuru mwanao au ndugu yako asitumie vitu vile. Vile vitu si vya maana kabisa. Wenyewe wakitumia vile wanajikuta kama wako mbinguni.
Sasa ni starehe ya ajabu, kuikosa haiwezekani. Yuko tayari kumuibia hata mama yake mzazi. Tena akimstukia, wewe unaniibia mimi siku hizi naona vitu vyangu vinapungua, aambia sikiliza wewe mother, usinizingue hapa. Anaweza kumwambia neno lolote, takudadisha mimi. Basi wala sio utani. Akifanya maskhara atamdadisha kweli. Wanakuwa sio timamu wale. Ile ni balaa Sheikh. Bangi, madawa, yale ni balaa. Yale yanaharibu akli. Kwa hiyo anaweza akamdhuru kweli mtu. Wale kama wamekukaba sehemu shekhe, kama uwezo unao jitetee kweli, usifanye maskhara. Ukifanya maskhara wanakumaliza wale. Yaani kuchukua bisibisi ile refu ile kama mkono kukukita nayo ya tumbo, wale hawaoni tabu wale. Utawasikia wanaambizana wenyewe kwa wenyewe tu, futa ushahidi huo. Yeah. Yaani manake si wengine labda unawajua. Wengine unaweza kuwajua, labda inaweza kutokea bahati mbaya polisi wakaja kuwakamata. Sasa si mtaitwa? Mtaitwa polisi au mahakamani. Mkienda, huyu hapa, huyu alikuwepo. Basi anakwambia futa ushahidi huo mwana, futa ushahidi huo mwana. Yaani ndugu yangu, sijui mwanangu, sijui nani wangu, futa ushahidi huo. Yaani kufuta ushahidi ni kukita wewe bisibisi uende akhera. Huku kote tunakwenda kwa sababu ya kuwataja wanafiki. Wanafiki watu wa ajabu sana. Yaani wanafiki ni katika Waislamu. Basi ulama wanasema dararu al-kuffari aisaru min darari almunafiqin, madhara ya makafiri ni mepesi kuliko madhara ya wanafiki. Ogopa wanafiki bwana. Wanafiki wakikukusudia kukudhuru, madhara yao ni makubwa zaidi kuliko madhara ya makafiri. Maana makafiri si wako nje yetu sisi. Wanafiki mpaka msikitini tunakuwa nao. Tena hao bwana kwa kuhimiza kuswali hao. Bwana Abedi, wakati umekabili, yani wakati umefika, anakuzindua mkaswali. Hakimkosi kipindi mnafiki. Wewe utajua huyu mwenzangu kabisa, si tuko pamoja, tunaswali wote, tunafunga wote, hija tunakwenda pamoja, jamaa yangu. Kumbe mwenzio siye huyo. Huyo ni katika wale wale makafiri, ila huyo kajificha tu kwenye Uislamu, kafanya ni kichaka. Ule Uislamu ni kichaka cha kujifichia. Ndo hapo Allah anasema wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas, wanapoambiwa aminini kama walivyoamini watu wengine, qalu, ujibu na kusema, ujibu kwa kusema anu'minu kama amana sufaha, tuamini kama walivyoamini wapumbavu wale. Watu hawataki maendeleo. Hawataki maendeleo. Wao wameng'ang'ania tu itikadi za Uislamu, hawataki maendeleo. Basi Allah anasema ala, jueni, innahum humus sufahau, innahum humus sufahau, hakika hao wanafiki hao ndio wapumbavu wenyewe. Walakin la ya'lamun, lakini hawajui. Dalili ya upumbavu ni ile wewe ushamdhulumu mtu Au ushamdhuru mtu, ushasababisha mtu kauawa, kafa, ukakomba mali milioni 1000, halafu na usiku wa siku ile ile unakufa na wewe. Sasa si upumbavu? Make umesababisha mabalaa, mtu umeua, pesa zenyewe ukutumia, umeingia kwenye adhabu moja kwa moja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio upumbavu, kutaka maisha mazuri ya duniani kwa kufosi bila Mungu kukadiria. Allah ndo anakadiria. Allahu yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir, Mwenyezi Mungu ndo hukunjua riziki kwa mtakaye na anakadiria, huyu nitampa hivi, huyu hivi. Wewe vile alivyokadiria Mungu utaki, unataka kufosi, matokeo yake yanakukuta matatizo. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna. Kawaida ya wanafiki ni kuficha ukweli ulivyo, yani ule ukweli ulivyo huwa wanauficha, hawataki wajulikane kwamba wao ni munafiqun, hawataki wajulikane. Basi wa idha laqu alladhina amanu, wanapowaona wale waumini wa kweli walioamini kisawasawa, wamemwamini Mwenyezi Mungu imani ya kisawasawa, wakishawaona wale, qalu, husema hivi, inna ma'akum, qalu amanna. Wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna, wanapowaona wale waumini wa kweli husema na sisi tumeamini kama mlivyoamini nyinyi. Si ni Waislamu wenzenu hivyo. Kabisa. Wanaficha ule unafiki wao, wanauficha katika nyoyo. Na Mungu ndo alimu bidhati sudur, Allah ndo mjuzi wa ndani ya vifua vya watu, sisi hatujuani vifuani. Wao wanasema amanna. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, wanapowaona wale waumini wa kweli na wao husema na sisi tumeamini kama nyie mlivyoamini. Wa idha khalau, na wanapotoka, ila shayatinihim, kwenda kwa mashetani wao, yani kwa maaswi wenzao au wanafiki wenzao, qalu, husema inna ma'akum, sisi tuko pamoja na nyinyi washikaji. Sisi tuko pamoja na nyinyi. Yani wanawaambia wale wenzao katika unafiki au katika maasi, innama nahnu mustahzi'un, hakika sisi ni wenye kuwacheza shere tu wale, tunawafanyia istihzai, tunawadanganya wale kwamba tuko pamoja nao, kumbe si tuko pamoja nao. Si tunaweza kuishi katika maisha duni namna hii bwana? Si tunataka good life bwana. Tufanye mchakato. Wanafanya michakato hata kama kwa kuua watu, lakini michakato ifanyike tu. Basi Allah anasema Allahu yastahzi'u bihim, Mwenyezi Mungu na yeye huwafanyia istihzai, na yeye huwacheza shere hivyo hivyo. Wewe unaweza kushindana na Mungu wewe? Mungu kakutengeneza yeye mwenyewe, kakutengeneza wewe. Subhanallah, tuseme subhanallah, subhanallah. Allahu yastahzi'u bihim, Mwenyezi Mungu naye huwacheza shere. Wayamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, na anawalegezea, anawapurulizia Katika makosa yao au katika upotevu wao, yamahun, wanazidi kuangamia, kubobea manake katika madhambi. Anawaachia tu. Hiyo ndo istihza ya Mwenyezi Mungu, anawaachia tu, wanazidi kuangamia, wanazidi kuzama katika makosa mpaka kujitoa inakuwa mtihani, hawatoki. Ulaika alladhina ishtarau ad-dalalata bilhuda, hao ndio wale ambao wameamua kuchagua upotevu kuliko uongofu. Yani ishtarau ya hapa maana yake ni kuchagua, sio kununua. Wamenunua upotevu kwa thamani ya uongofu. Hapo maana yake ni kuchagua. Mwenyezi Mungu alituwekea upotevu na uongofu, alafu akatuambia tuchague. Sasa watu wamechagua. Ulaika alladhina ishtarau ad-dalalata bilhuda, hao ndo waliochagua upotevu kwenye uongofu. Fama rabihat tijaratuhum, yani hawakupata mafanikio katika kuchagua kwao. Yani maana yake biashara yao haikuleta faida. Kama ni biashara ya upotevu kununua kwa thamani ya uongofu, basi biashara hiyo inambwaga mtu, haimnyanyui mtu. Wama kanu muhtadin, wala hawakuwa wenye kuongoka katika kuiendea haki. Mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara, mfano wao ni kama mfano wa yule mtu ambaye amewashiwa moto. Falamma adaat ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim watarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Yani kila ule moto unapong'aa, unapowaka, yani unapowaka mbele ule moto, mbele yake yule mtu anauona moto ule, anaufuata pale, labda nitapata mwongozo katika kiza kinene. Basi dhahaba Allahu binurihim, Mwenyezi Mungu huondosha ile nuru ya ule moto. Watarakahum fi dhulumatin, na anawaacha katika kiza, la yubsirun, hawaoni mbele. Unajua kwenye kiza kikubwa, alafu ukiona dalili ya mwangaza au nuru ukiifuata, alafu ghafla ikakupotea, dira inakupotea, unakuwa huna dira wala mwelekeo. Ndio sawa sawa na hawa wanafiki. Summun bukmun umyun, wanakuwa ni mabubu, wanakuwa ni viziwi, mabubu, alafu vipofu. Fahum la yarji'un, hawarudi tena katika hali ya kawaida. Mwenyezi Mungu atunusuru tusije tukawa katika wanafiki. Hizi ni sifa mbaya mbaya kabisa. Yaani manake bubu hasemi haki, kiziwi hasikii haki, kipofu haoni haki. Si balaa hilo? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Balaa kubwa shekhe.
Hii ni Mtoro TV.